Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, katika mambo ambayo yamekatazwa na sheria, chukua tahadhari usiyafanye. Lubsul hariri wadhahab lirijal, usivai mavazi ya hariri, usivai mavazi ya hariri, wala usivai dibaji, wala usivai mavazi ya dhahabu kwa upande wa wanamume. Hariri, ndugu zangu katika imani, mara nyingi inapatikana sana katika nchi za Kiarabu, na vazi la hariri ni vazi ambalo mtu akilivaa mwili wake unakuwa laini kama vile vile dhahabu. Ndio maana unaona wanawake ambao wanavaa dhahabu miili yao inakuwa milaini, kwa sababu dhahabu ina tabia kuvunja vunja viungo, na asli ya mwili wa mwanamke atakiwa uwe laini. Sasa sheria imetukataza tusijifananishe na wanawake katika mavazi, katika kutembea, katika kula, katika kuongea na mfano wa mambo kama hayo. Na katika mambo ambayo yamekatazwa kwa upande wa wanamume ni kuvaa mavazi ya hariri. Hariri ukiangalia joho, yani majoho ambayo wanapenda kuvaa baadhi ya mashekhe labda siku ya Idi, au unakuta mtu ameoa, ukiangalia mbele hapa ya joho utakuta kama kuna rangi rangi ya njano hivi, ile ndio inaitwa hariri. Na majoho mengine unakuta kuna rangi nyeupe. Vile vile hariri zina rangi tofauti. Kuna rangi ya hariri ya rangi ya njano kama dhahabu, kuna hariri ya rangi nyeupe hivi na mfano wa rangi kama hizo. Sasa zimeruhusiwa katika joho kuweka pale kwa mbele pale, au kwenye mikono unazungushia, au kwenye mifuko pale unazungushia, au kwenye shingo, kwenye kola inaruhusiwa. Lakini vazi kamili kuanzia mwanzo hadi mwisho ni hariri tupu, haifai. Ikiwa ni kanzu, ikiwa ni shati, ikiwa ni kaptula, ikiwa ni suruali, haifai. Isipokuwa kwa upande wa wanawake, mwanamke anaruhusiwa kuvaa vazi la hariri wakati wowote. Na vile vile dhahabu. Dhahabu kwa mwanamume ni haramu, haifai kutumia mavazi ya dhahabu au vitu vya dhahabu. Mtu anatumia simu ya dhahabu, haifai. Mtu anatumia kalamu ya dhahabu, mtu anavaa saa ya dhahabu, mtu mwanamume anaweka jino la dhahabu. Mwanamume, baadhi ya wanamume Allah tabarak wa taala waongoze, anavaa cheni ya dhahabu, haifai. Ni ruhusa kwa upande wa wanawake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, ya kwamba man labisa al-harira fi dunya falan yalbasahu fil akhirah. Subhanallah. Yule atakayevaa mavazi ya hariri hapa duniani, siku ya kiyama hatoyavaa. Kwa hiyo mavazi ya hariri yameandaliwa waumini wacha Mungu siku ya kiyama katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Fanya subra. Fanya subra katika maisha ya dunia, vaa mavazi ya kawaida ili siku ya kiyama kwa rehma za Allah tabaraka wa taala akuzawadie mavazi ya hariri. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala siku hiyo atuvishe mavazi ya hariri sisi pamoja na wake zetu na watoto zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo vazi la hariri ni vazi ambalo halifai. Jiepushe. Mwanamume una kanzu ya hariri, haifai kuitumia. Ikatwe nini, ichanwe, apewe mwanamke atengeneze nguo yake. Kinyume chake ni kwamba utakuwa unapata madhambi. Na vile vile Vazi la hariri linaruhusiwa kutumiwa kwa dharura. Kuna wale ambao wana maradhi ya kujikunakuna, yani anakaa kidogo anajikunakuna, hika. Dawa ni mtu kuvaa nguo ya hariri. Na hata Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu anhu alikuwa na tatizo kama hilo, akaruhusiwa kwa dharura. Dharura ikishaondoka basi mtu anajiepusha na kuvaa mavazi kama hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na tuepushe kuvaa mavazi yaliyokatazwa na sheria. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.